Bwana Yesu asifiwe. Pastor Goodluck tena hapa mchana huu saa 7 katika kipindi chetu cha madhabahu ya maombi na neno. Karibu sana, nikukaribishe tena siku nyingine. Leo is going to be a blessing. This week is going to be a blessing week. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, kuna msukumo ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwamba nitakufundisha kwa ufupi, alafu tutakwenda kuomba, na ni wiki nzima tutaenda na somo hili ambalo Bwana Yesu ameliweka mbele yetu wiki hii. Na kumbuka ni neno na maombi, kwa maana kwamba nisingetamani tu kukufundisha bila kupata muda na wewe wa kuweka kazini kile ambacho nimekufundisha. Kwa hiyo karibu sana. This is Pastor Goodluck of New Vine Church, a home of impact. Na hii ni madhabahu ya maombi na neno. Kumbuka madhabahu ya maombi na neno ni madhabahu ya majibu, ni madhabahu ya matokeo, ni madhabahu ya kupeleka level nyingine, ni madhabahu ambayo hatima yako haiwezi kubaki kama ilivyokuwa. So please share, hakikisha una share kule kwenye Facebook. Natamani kila ambaye anashiriki kwenye session hizi basi jifunze kushare ili tuhakikishe tunaupeleka ujumbe mbali zaidi. Na wale mlioko kwenye groups, tafadhali, labda ni group la ambalo linapata hizi link zetu, tafadhali please naomba chukua hiyo link na kushare. Mimi mwenyewe hapa nasubiria tuwekewe link ili nianze kushare kabla sijaanza kufundisha, ili iwe baraka kwa kila mmoja. So please share, share, share. Hakikisha una share, hakikisha una share tafadhali. Hakikisha una share, hakikisha una share wakati tuna, hakikisha una share. Wow. Unaweza ukashare hiyo link, na nataka ninapofundisha kwamba kuwe kuna sharing ya links ili itusaidie kila mmoja aweze kufuatilia kile ambacho Yesu amekusudia kukifanya ndani ya wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. So please share, share. There is something ambacho Mungu anataka kwenda kufanya kwa ajili ya maisha yako wiki hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nina wiki hii Mungu ameweka kitu cha tofauti. Kumbuka jana ilikuwa ni mwanzo wa wiki, na jana kama mwanzo wa wiki tulichokifanya katika madhabahu ya maombi na neno ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki mpya ambayo ametupatia, lakini kuikabidhi wiki mpya mikononi mwa Bwana na kuomba baraka za Bwana ziwe pamoja nasi kwenye kila kona ya maisha yetu ndani ya wiki hii. So today is Tuesday. Leo ni siku ya Jumanne ambapo sasa tunaenda kuanza somo la wiki hii. Hii itakuwa ni somo la wiki hii pamoja na maombi ya wiki hii. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza, tunaomba, tunajifunza, tunaomba. Na habari njema ni kwamba kila tutachokuwa tunajifunza na kila tutachokuwa tunaomba kinaenda kutokea katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii Mungu ameweka very exciting, yani somo linalofurahisha sana, somo la baraka sana katika moyo wangu, ili nikufundishe alafu nikuombee, alafu kaone matokeo. Kama unavyoona kwenye screen yetu, mambo 7 yanayotokea msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu. Mambo 7 yanayotokea msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu. So it's a very excited week. Ni wiki ya baraka na furaha sana. Kwa hiyo naenda kufundisha 7 things, mambo 7 yanayotokea when the help of God is upon person. Msaada wa Mungu unapokuwa juu ya maisha ya mtu ni nini? Mambo gani yanatokea? Kwambia kwa mambo 7, na nitakufundisha namna ya kutrigger, namna ya kuchochea msaada wa Mungu uje juu ya maisha yako. Kwa hiyo ndo somo letu, na naomba moja kwa moja tuanze. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wiki njema hii, na kabidhi somo hili mikononi mwako, somo ambalo linasema mambo 7 yanayotokea, mambo 7 yanayotokea mtu anapokuwa na msaada wa Mungu juu yake.
Skrini yetu ataiwasha na kila kitu kitakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Now, jambo la kwanza bila kupoteza muda, jambo la kwanza linalotokea msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu. Jambo la kwanza ni kwamba unaimarishwa. When the help of God is upon you, msaada wa Mungu unapokuwa juu yako, moja ya kitu kinachotokea ni kwamba unaimarishwa, unafanywa kuwa stable, unafanywa kuwa stable kwenye kila kona maisha yako. Msaada wa Mungu unapokuwa kwenye ndoa yako, msaada wa Mungu unapokuwa kwenye kazi za mikono yako, msaada wa Mungu unapokuwa kwenye maisha yako ya kiroho, msaada wa Mungu unapokuwa kwenye utumishi wako, msaada wa Mungu unapokuwa popote pale katika maisha yako, kinachotokea ni kwamba hilo eneo linaimarishwa. Hilo eneo linafanywa kuwa stable, linafanywa kuwa na nguvu kiasi kwamba haliwezi kuyumba. Na tutaona kwenye maandiko ya kwamba msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu, huyo mtu anaimarishwa. Msaada wa Mungu unapokuwa juu ya familia, hiyo familia inaimarishwa. Msaada wa Mungu unapokuwa juu ya kazi za mtu, hizo kazi zinaimarishwa. Msaada wa Mungu unapokuwa popote pale katika kona yoyote ya maisha ya mtu, hiyo kona ya maisha huyo mtu inaimarishwa. Acha tuone katika Biblia. Matendo 26, Matendo 26 mstari wa 22. Matendo 26 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na share link kwa sababu natamani watu wengi wabarikiwe na kila ambacho Mungu ametupatia. Kwa hiyo nakuomba na wewe please share the link, share the link, watu wengi waendelee kubarikiwa na hiki kitu kizuri ambacho Mungu ametupatia. Hallelujah, hallelujah. Share the link please. Yes, I'm sharing hapa ndo nimepata link na yes. Share the link, share the link, itakusaidia, itaenda kuleta mambo mazuri katika maisha yako. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, I'm done. Nimemaliza kushare the link ili tuweze tukaendelea. Praise the Lord. Hallelujah. Tamani watu wengi wafikiwe na somo hili ambalo Mungu ametupa wiki hii, kitu ambacho Mungu ameplan kuyabariki maisha yako wiki hii. Yes, I'm okay now. Now, nimesema kwamba mambo saba yanayotokea pale ambapo msaada wa Mungu unakuwa juu ya mtu. Jambo la kwanza ni kwamba msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu, maisha ya huyo mtu yanaimarishwa, yanafanywa kuwa stable, yanafanywa kuwa na matokeo. Kama ni familia, kama ni watoto, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni biashara. Sio msaada utokao kwa wanadamu. Msaada utokao kwa Mungu. So listen brethren, msaada wa Mungu ukiwa juu yako, ukiupata msaada utokao kwa Mungu, kitachotokea, you will be stable in life. You will be stable in life. Utakuwa imara katika maisha, utakuwa imara katika kila kona ya maisha yako. Kumbuka Matendo 26 mstari wa 22 inasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo. Maana yake Paulo anasema mkiniona kwamba mpaka leo nimesimama, mpaka leo niko strong, is because nimeupata msaada utokao kwa Bwana. So listen to me, unanifuatilia, you need, unahitaji kuupata msaada utokao kwa Bwana. Biblia iko wazi ya kwamba ni msaada utokao kwa Bwana ndio unaoimarisha watu, ndio unaofanya watu kuwa stable, ndio unaofanya kona mbalimbali za maisha ya watu kuwa stable. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. Nimekuambia mambo saba yanayotokea msaada wa Mungu unapokuwa juu yako. Kwa mujibu wa Matendo 26 mstari 22, tumeona jambo la kwanza ni kwamba you become stable. Unakuwa stable, unakuwa imara. Paulo anasema msinione nimesimama mpaka leo, ni kwa sababu nimeupata msaada utokao kwa Bwana. Kwa jina la Yesu ninaomba msaada utokao kwa Bwana ukawe juu yako na juu ya kila kona ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Twende jambo la pili.
Jambo la pili, ni nini kinatokea msaada wa Mungu unapokuwa juu yako? Ni nini kinatokea msaada wa Mungu unapokuwa juu yako? Ni kwamba anakupigania dhidi ya adui zako. When the help of God is upon you, msaada wa Mungu unapokuwa juu yako, kinachotokea ni kwamba ule msaada wa Mungu unakupigania dhidi ya maadui zako, dhidi ya wale watu waliotaka kukumaliza, dhidi ya wale ambao wameinuka kinyume chako kuwa maadui, labda maadui ya maisha yako, maadui ya maisha yako ya kiroho, labda maadui wa afya yako, labda maadui ya familia na ndoa yako, labda maadui wa mahusiano yako, labda maadui wa uchumi wako. When the help of God is upon you, msaada wa Bwana unapokuwa juu yako, ule msaada wa Bwana unakupigania dhidi ya adui zako. Pastor, umeliona wapi? Nenda kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 7. Tunaona jambo la pili linalotokea. When the help of God is upon you. Bwana Yesu asifiwe. Ninapofundisha namna hii, nataka ndani yako kuinuke kiu, nataka ndani yako kuinuke imani ya kupokea msaada utokao kwa Bwana, lakini kuibuke kiu ya kutaka msaada utokao kwa Bwana. Mpendwa, na Biblia iko wazi ya kwamba ukiomba unapewa. Kwa hiyo ukimwamini Mungu pamoja na siku ya leo tukaenda kuomba, ninaona leo naondoka na msaada utokao kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona kwenye Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 7 ya kwamba msaada wa Mungu unapokuwa juu yako, basi ule msaada wa Mungu unakupigania against your enemy. Haleluya! Biblia inasema Mungu akamsaidia. Unaona, huo ni msaada wa Mungu juu ya mtu. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliekaa Gurabaeli na juu ya Wameoni. Huyu anayeongelewa ni Hezekia ambaye alipata ufalme, lakini akaamua kumtafuta Mungu, akaamua kumtafuta Mungu. Na alipomtafuta Mungu kwa moyo wake wote, Biblia inasema Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti, juu ya Waarabu waliokaa Gerubabeli na juu ya Waamoni. Sasa hao wote walikuwa ni maadui wa Israeli. Hao wote walikuwa ni maadui wa mfalme wa Israeli. Lakini Biblia iko wazi ya kwamba mfalme wa Israeli, kwa sababu huyu ni Uzia, kumbuka huyu alikuwa ni Uzia, kwa sababu Uzia alichagua kumtafuta Bwana. Uzia aliukimbilia kutafuta msaada Mungu. Biblia inasema Mungu akamsaidia. Sema Mungu akamsaidia. Ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie kila kona ya maisha yako. Msaada wa Mungu uwe juu yako. Kumbuka, msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu, kinachotokea ni kwamba ule msaada wa Mungu unampigania yule mtu dhidi ya maadui zake. Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gerubaeli na juu ya Wameoni. Kumbuka huyu ni Uzia. Msaada wa Mungu ulivyokuwa juu yake, Mungu akamsaidia. Ule msaada wa Mungu ukampigania kinyume cha maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea kwa Bwana kwa jina la Yesu, mwaka huu 2025, ule msaada wa Mungu unaopigania watu kinyume cha maadui zao, huo msaada wa Mungu uwe juu yako mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuangalie jambo la tatu, alafu kwenye mafundisho tuishie hapo leo, tuingie kwenye maombi, alafu kesho tutaendelea na mambo mengine. Praise God. Ukiangalia jambo la tatu ni nini kinatokea pale ambapo msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu? Ni kwamba msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu humfanya mtu kuwa na matokeo makuu. Humfanya mtu kuwa na matokeo makuu.
Unafanya kuwa unakuwa a person with big result, mtu ambaye ni mtu wa matokeo makuu. Mpendwa, sio hivi matokeo kidogo kidogo, mwaka unaisha, mwaka unaisha, kitu pekee unachoweza kusema ni kwamba jamani, nimeongeza chumba kimoja, chumba kimoja. No mpendwa, mwaka ni kitu kikubwa. Mungu akiwa na wewe, msaada wa Mungu ukiwa juu yako, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi mitatu, unaweza ukafanya mambo mpaka masikio ya watu akawasha, au hata wewe masikio yako ukashindwa hata kujiamini wewe mwenyewe. Kumbe ni kwa sababu unasaidiwa na Mungu. Acha tuone Zaburi 60 mstari wa 12a. Zaburi 60 mstari wa 12a inatupa jambo la tatu linalotokea msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Hiyo ni Zaburi 60 mstari wa 12a. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Sasa ngoja nikufundishe maana yake. Mambo makuu katika ufalme wa Mungu ni matokeo ya msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu. That's powerful. Mambo makuu katika ufalme wa Mungu, mambo makuu kwako wewe ambao unamwabudu Mungu. Sikiliza mpendwa, ni matokeo, is a product of the help of God upon someone. When the help of God is upon someone, great things happen. Great things happen. Mambo makuu yanatokea kwenye maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo uelewe, katika ufalme tuliopo ni msaada wa Mungu ndio unaosababisha matokeo makuu kwenye maisha ya mtu. Mpendwa, kwenye hiyo biashara, omba msaada wa Mungu ushuke kwenye hiyo biashara. When there is help of God upon that business, kama msaada wa Mungu uko juu ya watoto wako, msaada wa Mungu uko juu ya familia yako, msaada wa Mungu uko juu ya kazi zako, msaada wa Mungu uko juu ya uchumi wako, msaada wa Mungu uko juu ya maisha yako ya kiroho, utakuwa ni mtu wa matokeo makuu. Utakuwa ni mtu unayezalisha matokeo makuu, kwa sababu Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa hiyo unakuwaje mtu wa mambo makuu? Unakuwaje mtu anayetenda mambo makuu? Nikisema kutenda mambo makuu, na maanisha unakuwa ni mtu wa matokeo makubwa. Ni when the help of God is upon you. It is when the help of God is upon your ministry. It is when the help of God is upon your marriage, upon your family. It is when the help of God is upon your work. Mpendwa, msaada wa Mungu unapokuwa juu yako, huwezi kuishia kuwa mtu wa kawaida. Msaada wa Mungu unapokuwa juu yako, huwi mtu wa matokeo ya kawaida kawaida. Unakuwa mtu wa matokeo makuu. Unakuwa mtu wa hatua kubwa za kimaisha. Unakuwa mtu unayesababisha matokeo kila kona maisha yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nitumie msaada wako. Ule msaada wako e Bwana unaowapa watu matokeo makuu, unaowapa watu ushindi mkuu, huo msaada uwe juu yangu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, e Baba, ule msaada wako unaosababisha kusaidiwa dhidi ya maadui, huo msaada uwe juu yangu Bwana, katika jina la Yesu. Na Baba, ule msaada wako unaofanya watu kuwa imara, ninaomba huo msaada katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, leo nimefundisha point tatu, ninataka tukaombe. Ninataka sasa nikuombee. Unganisha wenzako, rafiki zako, ambie karibu karibu, Pastor Goodluck yuko katika madhabahu ya maombi na madhabahu ya neno. Sasa nataka niombe. Na unaweza ukasema, Pastor, ninawezaje kuupata msaada wa Mungu? Nawezaje kuupata msaada wa Mungu? Ukisoma kitabu cha Ibrania 4:16, 4:16 inafunua namna ya kupata msaada Mungu. Inatuonyesha maombi ni ufunguo wa kufungulia msaada wa Mungu juu ya maisha ya mtu. Inaonyesha kwamba maombi ni ufunguo wa kufungulia msaada wa Mungu juu ya maisha ya mtu. Ebrania 4 mstari wa 16, Biblia anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema. Ona kinachoendelea, ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hii inatuonyesha kwamba moja ya njia ya kufungulia msaada wa Mungu juu ya mtu ni maombi. Anaposema tusogelee kiti cha neema na rehema, maana yake tumsogelee Mungu katika maombi ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. So maombi ni ufunguo wa mtu kupokea msaada wa Mungu. Nimekufundisha mambo matatu yanayotokea mtu anapokuwa na msaada wa Mungu juu yake. Nimekwambia jambo la kwanza, huyo mtu anakuwa stable, anaimarishwa kila kona maisha yake. Msaada wa Mungu popote ulipo, uwe kwenye kazi zake, biashara zake zinaimarishwa, maisha yake kiroho yanaimarishwa. Jambo la pili, nimekwambia kwamba msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu ni kwamba ule msaada unampigania yule mtu dhidi ya maadui zake, na nimekuonyesha maandiko, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye huduma au popote. Na jambo la tatu, nimekuonyesha kwamba msaada wa Mungu unapokuwa juu ya mtu, yule mtu anakuwa ni mtu wa matokeo makuu. Within a very short time anakuwa na big result, anakuwa na matokeo makuu. Kama msaada huo ukikaa kwenye familia yake, familia yake anakuwa familia yenye matokeo makuu. Ukikaa kwa watoto wake, watoto wake anakuwa watu wenye matokeo makuu. Msaada Mungu kwenye kazi zake, kwenye uchumi wake, kwenye maisha yake ya kiroho na kimwili, basi anakuwa na matokeo makuu, kwa sababu Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Now let's pray. Leo tunaanza sasa kuomba baada ya kukufundisha angalau point tatu. Kumbuka ziko 7. Kesho nitaendelea kwa sababu nataka tupate muda wa kuomba. Ombi letu la siku ya leo litasimamiwa na kitabu cha Matendo 26 mstari wa 22, ambapo Mtume Paulo anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata hivi leo. Kwa tunaenda kuomba, e Jehova, ule msaada wako unaoimarisha watu, unaosimamisha watu, ule msaada wako unaoimarisha na kusimamisha familia na biashara na kazi na afya na maisha ya kiroho na kimwili na utumishi, ninaomba huo msaada wako ukawe juu yangu mwaka huu. E Baba, ule msaada wako, nipe msaada wako Baba, nipe kuupata msaada utokao kwako, utakaoniimarisha katika kila kona maisha yangu. Ombi linasema Baba, nipe kuupata msaada utokao kwako, utakaoniimarisha katika kila kona maisha yangu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, uchumi wangu, kazi zangu, utumishi wangu, familia yangu, mahusiano yangu, mwenza wangu. E Baba, ninaomba msaada wako utokao juu ukawe juu yangu, ukaniimarishe, kama vile Mtume Paulo anasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao juu kwa Mungu, nimesimama hata hivi leo. Acha tukaombe. Yekalakapasheka yekatakaka. Oh my God, my God, my Father, my Father, ninaomba Bwana, tunaomba Jehova, kwa jina la Yesu, ule msaada wako utokao juu, ule msaada wako utokao juu, unaofanya watu kuwa stable, unaofanya watu kuimarika, unaofanya watu kusimama imara, tunaomba leo kwa jina la Yesu, huo msaada wako Bwana ukawe juu ya kila anayefuatilia kipindi hiki, ukawe juu ya kila anayefuatilia madhabahu ya maombi, katika jina la Yesu. Yekalakapapa yekapashakata yekalakapa, msaada utokao juu, msaada utokao kwako Baba, kwa jina la Yesu tunaomba msaada utokao kwako, msaada utokao kwako uwe juu ya kila mmoja wetu aliyeshiriki kwenye maombi ya siku ya leo, ya kwenye madhabahu ya maombi na neno, kwa jina la Yesu. Ekatakaka ekarakapapa ekalakapa rakapapa.
Mtume Paulo, neno lako nasema kwenye Matendo 26:22 ya kwamba basi kwa kuwa nimepata msaada utokao kwa Mungu nimesimama hata hivi leo. Maana yake I'm stable today, kwamba niko imara leo kwa sababu niliupata msaada utokao kwa Bwana. Baba, ule msaada utokao kwako unaofanya watu kuwa stable, unaoimarisha watu, unaoimarisha biashara, unaoimarisha uchumi, unaoimarisha maisha ya kiroho na kimwili, unaoimarisha familia, unaoimarisha watoto. Ninaomba huo msaada utokao juu, utokao kwako, ukawe juu ya kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki Baba, kwa jina la Yesu. Rakapapa yekalakapashekataya rekapaso rekatakaka rekalakakaka rekapashokotaya rekalakapapapa rekapashakataria rekalakapa. Neno lako linasema na tukisogelee, na tukisogelee, na tukisogelee kiti cha rehema na neema, ili tuweze kupata neema na rehema rehema na neema ya kutusaidia. Maana yake Bwana, maombi ni moja njia ya kufungulia msaada wako juu ya mtu. Rika lakapashakataya rekalakapasoko rekatakapapa rekapashekatakaka rekatakapapa rekapasokotara rekalakapashikataya rakapasokotaya rekalakapashoko. Oh my God, my God, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako, ule msaada wako unaoimarisha watu, ule msaada wako unaofanya watu kuwa strong, kuwafanya watu kuwa stable. Ninaomba huo msaada wako uwe juu yetu siku ya leo, uwe juu yetu siku ya leo, uwe juu yetu mwaka wa 2025, uwe juu yetu mwaka wa 2025, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Send us your help, oh God. Tutumie msaada wako, ule msaada wako unaofanya watu kuwa imara, unaofanya watu kusimama. Rakapapa yekalakapapa yekapashakataya yekalakapasokoko rikataya yekalakapapa ekandakapapa ekapashaka. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Naomba msaada wa Bwana ule unaoimarisha watu, ule unaofanya watu kuwa stable kwenye kila kona ya maisha yao. Huo msaada wa Bwana ukawe juu yako, ukawe juu yako mwaka huu, ukawe juu yako mwaka huu, ukawe juu yako wiki hii, ukawe juu yako wiki hii, na ukawe juu yako siku ya leo kwa jina la Yesu. Roshakataya ekalakapasokopoya ekatakakaka ekatararara ekapashokopo ekatakaka ekandokopo. Send me that help, litumie wa msaada Bwana, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Ekatakaka ekandorokopopo. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana ya kwamba msaada Bwana ukaachiliwe juu yako. Omba kwamba msaada wa Mungu ukaachiliwe juu yako. Bwana akakutumie msaada wake, Bwana akakutumie msaada wake katika kila kona maisha yako. Mungu akautume msaada wake katika kila kona ya maisha yako, msaada utakaokusimamisha, msaada utakaokuimarisha kwenye kila kona ya maisha yako. Omba kwa kumaanisha, omba kutoka ndani ya moyo wako. Ekatakapapa ekapashakata ekalakapapa ekapasokota ekatarara ekandorokopapa ekalakapashikataya rekapashakaka ekatakapapa ekapasikataya ekalakapapa rekapapa ekatakaka. Kila anayefuatilia kipindi hiki kwa jina la Yesu, pokea msaada wa Bwana. Naomba msaada wa Mungu, naomba msaada utokao kwa Bwana ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu ya roho yako, ukawe juu ya afya yako, ukawe juu ya familia yako, ukawe juu ya ndoa yako, ukawe juu ya uchumi wako. Msaada utokao kwa Bwana ukawe juu ya mahusiano yako, msaada utokao kwa Bwana ukawe juu ya kila kona ya maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukawe katika kazi yako hiyo, msaada utokao kwa Bwana ukawe juu ya kazi zako hizo mwaka huu 2025 kwa jina la Yesu. Msaada utokao kwa Bwana ukawe juu ya mipango yako ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Rakapapa.
Ekalakapashe, ekatakapapa, ekapasakapapa, ekatakakaka, ekandorokapapa, ekapashakaka, ekatakapapapa, ekapasakapa. Endelea kuomba mtu wa Bwana, something is dropping upon your life. Kuna kitu kinashuka kwenye maisha yako, msaada wa Bwana unaachiliwa juu ya maisha yako. Endelea kuomba pamoja nami, endelea kunena kwa lugha. Ekatakaka, ekarakapapa, ekapashaka, ekalakapa. Kumbuka ombi letu ni kwamba e Bwana, ule msaada utokao kwako, ule msaada utokao kwako ukawe juu yangu, ukawe juu yangu, ukawe juu yangu wiki hii, ukawe juu yangu wiki hii, ukawe juu yangu wiki hii, ukawe juu yangu mwaka huu, kwa jina la Yesu. Ekatarara, ekapashakaka, ekandaka papa, ekapasokapa, ekatakaka. Oh my God, I pray, ninaomba kwa jina la Yesu, nitumie msaada wako, ule msaada utokao kwako Bwana, kwa jina la Yesu, ukawe juu yangu wiki hii, ukawe juu yangu wiki hii, ukawe juu yangu mwaka huu, ukawe juu ya kila kona ya maisha yangu mwaka huu, kwa jina la Yesu. Ukawe juu ya kanisa lako ili mwaka huu, ukawe juu ya utumishi ulionitia mwaka huu, kwa jina la Yesu. Ekalaka papa, ekatakakaka, ekandoroko papa, ekapashakata, ekatakapa, ekapashakataya, ekalaka papa, roka papa, roka papa, ekapashakataya, ekalaka papa, ekapashakaka, ekandaraka. Endelea kuomba ile ombi liloko kwenye skrini, endelea kuomba ile ombi liloko kwenye skrini ya kwamba e Baba, e Jehova, nipe kuupata msaada utokao kwako, ule msaada unaoimarisha watu, ule msaada unaotia watu nguvu, ule msaada unaoimarisha watu. Ninaomba huo msaada utokao kwako uwe juu ya kila kona ya maisha yangu wiki hii, wiki hii na mwaka huu Bwana, kwa jina la Yesu. Uwe juu ya mipango yangu, uwe juu ya familia. Endelea kuomba namna hiyo. Ekalaka papa, ekapashakata, ekatakakaka, ekaroko papa, ekapashakataya, ekalaka papa, ekapasaka. The help from God, msaada utokao kwa Bwana, msaada utokao kwa Bwana, msaada utokao kwa Bwana. Ekandararara, ekalakapashaka, rakapapa, ekatakapapa, ekalakapapa, ekapashakata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakapapa, msaada utokao kwa Bwana ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu ya kila kona ya maisha yako. Msaada utokao kwa Bwana ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu ya kila kona ya maisha yako, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii na mwaka huu. Rakapapa, ekalakapapa, ekapashakata, ekatakapa. E Bwana, neno lako linasema kwenye kitabu cha Matendo 26:22 ya kuwa kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Bwana, kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Bwana nimesimama hata hivi leo. Mtume Paulo anakiri ya kwamba kilichomuimarisha, kilichomsimamisha, kilichomfanya kuwa stable ni kwa sababu alipata msaada utokao kwako Baba. Kwa jina la Yesu tunaomba mchana wa leo ya kwamba ule msaada wako unaoimarisha watu, unaotia nguvu watu, unaofanya watu kuwa stable, Father, send us that help. Tutumie huo msaada Bwana, tutumie huo msaada Bwana, tunaomba huo msaada Bwana ukawe juu yetu kwa jina la Yesu, ukawe juu ya watu wako kwa jina la Yesu, ukawe juu ya kila kona maisha yao kwa jina la Yesu. Ekalakapashikataya, ekalakapasoko, lakapashikataria, ekalakapasoko, rakapashakataya, ekalakapapa, ekatakapapa, ekapasokoko, rakapapapa, ekatakapapa, ekalakapashika, ekandakapapa, ekatakapapapa, ekapashakaka, ekarakapapa, ekalakapa, rakapapa, rakapapapa, rakapapapa, ekataka papa, ekapasokoko, ikatakakaka, ikalakapashoko, rikatatata, ekalakapapa. Oh my God, e Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa jina la Yesu tunauliza, tunaomba msaada utokao kwako, msaada utokao kwako uwe juu yetu wiki hii kwa jina la Yesu, uwe juu ya kazi yako hii wiki hii kwa jina la Yesu, uwe juu ya watu wako wanaofuatilia kipindi hiki, uwe msaada uwe juu ya watu wako Kipindi hiki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe juu yao wiki hii na uwe juu yao mwaka huu kwa jina la Yesu. Roshakataya ekalaka papa ekatoko papa ekapashikata ekandoro ekataka papa ekapasoko papa ekatakakaka ekalaka papa. Oh my God, Mungu wangu, Mtume Paulo anasema siri yake iliyomfanikisha ni kwa sababu ni siri iliyomfanikisha ni kwamba aliupata msaada utokao kwako, aliupata msaada utokao kwako. Bwana, tunaomba msaada wako, tunaomba ule msaada utokao kwako, ule msaada utokao kwako unaomfanya mtu kustand out, unaomfanya mtu kustand out katikati ya watu wengi, ana stand out, anakuwa wa kipekee, anakuwa wa kipekee, hapotelei kwenye umati. Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu, let that help be upon us, let that help be upon us. Huo msaada uwe juu yetu kwa jina la Yesu, huo msaada uwe juu yetu kwa jina la Yesu, huo msaada uwe juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo msaada uwe juu ya utumishi wetu kwa jina la Yesu. Huo msaada uwe juu ya kazi zetu kwa jina la Yesu. Huo msaada uwe juu ya biashara zetu kwa jina la Yesu. Huo msaada uwe juu ya ndoa na familia zetu kwa jina la Yesu. Roko shaka. Huo msaada uwe juu ya maisha yetu ya kiroho kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Naona msaada wa Bwana unaachiliwa juu yako. Raka papa ekalakapashi yekatakaka ekandorokopo. Something is happening, something is happening. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea katika maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yekalakapapa yekatakakaka yekarokopopo. Endelea kusukuma maombi mtu wa Bwana, endelea kusukuma maombi mtu wa Mungu, endelea kusukuma maombi mtu wa Bwana, ya kwamba e Bwana, ule msaada wako unaoimarisha watu, unaotia watu nguvu, unaofanya kustand out. Mungu, kwa jina la Yesu nitumie huo msaada. Roko shaka ekataka papa ekalaka papa ekapashakata ekatakakaka ekatakakakaka ekatararara ekapashakata ekatorokopo ekapasokotaya ekandarakaka ekalokopopo rokopopo rokopopo ekatakaka ekatokopo. Oh God, e Bwana, tutumie msaada, tutumie msaada, ule msaada utokao kwako unaomfanya mtu kustand out, ule msaada utokao kwako unaomtofautisha mtu kati ya umati, ule msaada utokao kwako unaofanya mtu kuwa stable na kuimarika. Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roshikataya ekalakapa ekapashakata ekalakapopo rokosakaka rekataya ekatokopopo ekalakapashikataya ekandakaka ekarokopo. Tutumie huo msaada Bwana wiki hii, wiki hii, siku ya leo, wiki hii na mwaka huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roshikataya mandela kapa soko yekalaka papa yekapashakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Katika jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Kwa jina la Yesu tumeomba. Father, we thank you. Sante, neno lako nasema ombeni nanyi mtapewa, maana kila ombaye hupewa. Father, as long tumeomba kuupata msaada wako ule unaoimarisha watu na kumfanya mtu kustand out, Father, we have received that help. Tumepokea huo msaada katika jina la Yesu Kristo. Neno lako nasema tukisogelee kiti cha rehema tuweze kupata kiti cha neema, tuweze kupata rehema na neema itakayotusaidia. Father, as long tumesogea kwenye kiti chako cha rehema, tumekonektiwa, tumepokea msaada katika jina la Yesu. Father, we thank you. Tunakushukuru Mungu wetu. Hakuna Mungu aliye kama wewe peke yako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakutukuza Bwana. Asante Bwana kwamba kila tulichokiomba mchana siku ya leo tumepokea majibu yake katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Congratulations, hongera.
Kwa maombi ya mchana huu katika madhabahu ya maombi na neno. Mungu akubarikie sana. Kabla hujaondoka, uko mahali hapa umenifuatilia na hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, au ulikuwa umempa Yesu maisha yako ukarudi nyuma, rudia maombi haya haraka, nataka nikuombee umpe Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, na kuomba unisamehe, na kuomba unirehemu. Ninatubu dhambi zangu zote leo. Naomba damu ya Yesu initakase leo, inioshe leo, isafishe roho yangu, isafishe moyo wangu. Leo nafungua mlango wa moyo wangu. Ee Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunitakasa kwa damu ya Yesu. Asante Kristo Yesu kuingia katika maisha yangu, na sasa mimi nimeokoka. Mungu akubarikie. Hongera kwa kumpa Yesu maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu nambariki, nabariki maisha yake ya kiroho na kimwili, huyu ambaye amekupa maisha yake siku ya leo. Naomba Mungu waimarishe, uwape kukua katika wewe. Tafadhali, kama umefanya sala hii, namba zangu za simu zitakuwa hapo, niandikie popote ulipo, uwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, na nitaona cha kufanya cha kukusaidia. May God bless you. Nataka niombe sadaka zenu. Unaweza kutoa sadaka yako, na hiyo sadaka yako inaenda kuunganishwa na maombi yako uliomba ya kupokea msaada wa Bwana. Father, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, kila sadaka ambayo inapandwa katika madhabahu hii ya maombi na neno, Baba, ninaiombea leo kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako uguse kila sadaka ambayo imetolewa katika madhabahu hii. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mkono, kila maisha yaliyotoa sadaka hiyo, na kuomba kwa jina la Yesu wakauone msaada utokao kwako unaoimarisha watu na kuwafanya watu ku stand out among the many. In Jesus' mighty name, amen, amen. Hallelujah. Mungu akubarikie. Is your pastor, Pastor Goodluck Kyara of New Vine Church, a home of impact, Nyanembe, Buhongwa, Mwanza. Na hapa ulikuwa unaangalia kipindi cha madhabahu ya maombi na neno kila saa 7. May God bless you in Jesus' name. See you tomorrow. Amen.